Barabara inajengwa shida. Yaani kama tungeshirikiana mapema, halmashauri, sheha, yasingefikia. Lakini wakati mwingine inawezekana sisi ndio chanzo cha tatizo. Huyu ni jamaa yako, jamani, tusifanyeni kazi kwa ujamaa. Ni jamaa yako, lakini afuate taratibu misingi iliyowekwa. Na hilo lililotokea, na nadhani ilikuwa hivyo kwamba aliyejenga ni jamaa yangu, sheha wa chimba wajua hivyo. Matokeo yake shida mpaka vikwazo. Alhamdulillah tumefanikiwa, lakini katika hali ngumu. Maanake hata kama ni tunaita ni uadui, sijui niseme kitu gani, kisha kaa. Kwa sababu pia aliyefanya, bahati nzuri mimi nimesoma naye, nimemaliza naye shule, lakini kwa sababu hakuna urafiki kwenye kazi, hakuna ujamaa, ilibidi niwe kama yule nani, mwanga au mchawi. Mchawi si anatoa mtoto wake, kesha mtoa uchawini huko, kesha kufa na yeye. Ilibidi iwe hivyo, maana ilibidi tumweke ndani mpaka jengo lifutwe au liondolewe. Imefanywa hivyo. Sasa nimepata malalamiko mengine mapya, bana, tulikokubaliana ivunjwe haikuvunjwa hivyo. Haya, ngoja nifuatilie, lakini ishakuwa chini, au sio? Ngoja maiti, ngoja akilia, Waswahili wasema. Natoa picha hii kuambia ndani ya maeneo yetu kuna matatizo mengine madogo madogo yanajitokeza kabla hayajawa makubwa. Hebu tujaribu kuwasiliana na uongozi, lakini pia tusifanye kwa sababu huyu ni jamaa, tutakuja kuharibikiwa. Maana yule leo kama angekuwa ni sheha, huyo alofanya hivyo angekuwa bado ni sheha, maana yake yeye angesimama kuliondoa lile tatizo, na sisi tungemwambia huyu jamaa yako umefanya hivi kwa sababu hizi na hizi na hizi. Wapo watu ambao tunafanya kazi lakini mpaka tupate msukumo, tusiende hivyo. Sisi na sisi ni wafanyakazi pia, tusifike pahala mpaka sheha nikusukume jambo hili, hamna. Na nyinyi nawasihi sana, tufanye kazi kwa uadilifu, tutoe huduma kwa umma bila kuzingatia hayo. Kazi ni ibada. Tukifanya kazi tukijua kwamba hii ni ibada, tutafikia pahali pazuri. Hili nitaka niliseme katika mazingira haya. Lakini jambo jingine, tuna masuala mengi yanayotuhusu, yanayotugusa kama mashehe. Kuna masuala ya udhalilishaji haya. Jamani, nyinyi mkiwa mashehe katika sheria zenu, tusiwe sehemu ya hao ambao wanasuluhishana eti baada ya kutokea